Katika kila machweo tunapofumbua uzi zetu, miale ya kwanza kutulaki ni mwanga wa jua. Jua ni chemichemi ya nuru, tanuri la joto na shina la uhai wote duniani. Bila jua kusingekuwa na mimea, mvua wala hata siye mahuruku. Swali la msingi ni je, jua ni nini? Linatoka wapi na hatima yake ni ipi? Andamana nami guu mosi guu pili, na kisha uwe nami sako kwa bako nikupashe hadi tamati. Kongoni. Takriban miaka bilioni 4.6 iliyopita, ulimwengu ulijaa vumbi na gesi. Wingu hili lijulikanalo kwa jina la kitaaluma kama nebula linajikusanya kutokana na nguvu za mvutano. Kadri lilivyozidi kuzunguka, kitovu chake kilipata msongamano wa joto, kisha kupanda kiasi cha maradufu. Hatima yake ikawa tanuri kuu ya nyuklia ikiwashwa, na hapo ndipo nyota geni ilizaliwa na kutwaliwa kwa jina Jua. Jua ni nyota ya wastani yenye zaidi ya asilimia 98 ya muundo wake ukiwa hidrojeni na heliamu. Katika kiini chake, gesi hizi mbili hufanyiwa mchanganyiko wa nyuklia, yaani nuclear fusion. Hapo atomi za hidrojeni huunganishwa na kuzaa heliamu, zikitoa nishati isiyo na kifani. Nishati hiyo haifikii kwetu mara moja, ila inasafiri taratibu kupitia tabaka za ndani za jua. Safari inaweza kuchukua hata maelfu ya miaka kabla haijafika uso wa anga. Mwanga huo husafiri kwa kasi ya takriban dakika 8 na sekunde 20 pekee kufikia duniani. Fikiria hili, miale inayokugusa sasa huenda ilianza safari yake kabla hata binadamu hajazaliwa duniani. Jua ni msingi wa aushi yetu. Dunia inapozunguka jua kwa kasi 365, tunashuhudia mabadiliko ya majira ya mwaka. Bila mwanga wa jua, mimea isingefanya usanisi nuru, yaani photosynthesis. Hapo ndipo majani hutumia miale ya jua kubadilisha hewa ya kaboni na maji kuwa chakula na kutoa oksijeni tunayopumua. Bila mimea, hayawani na insi wasingekuwepo. Jua pia husababisha mzunguko wa maji, hasa husababisha uvukizaji, yaani evaporation, katika bahari, kisha mawingu hutanda na mvua kupatikana. Bila jua, dunia ingekuwa tasa na kame. Kwa siha ya mwili, mwanga wa jua hutusaidia kutengeneza vitamini D ambayo ni muhimu kwa nguvu za mifupa. Na kwa sababu kila chenye manufaa pia huweza kuwa na madhara, miale ya ultraviolet ikitumika kupita kiasi inaweza kuharibu ngozi zetu. Jua ni swahiba wetu nambari 99, lakini pia lina sura hatari kwa mpigo. Mlipuko wa ghafla unaoitwa solar flare unaweza kutuma mawimbi ya sumaku kuelekea duniani na kusababisha hitilafu katika mitandao ya mawasiliano, satellite na hata mifumo ya umeme. Alama za giza juu ya uso wa jua, yaani sunspots, ni viashiria vya mabadiliko ya nguvu za sumaku ndani yake. Kwa upande mwingine, ajabu za jua hazina kifani. Kila sekunde moja, jua hutoa nishati zaidi ya zile za adinasi wote wamewahi kutumia tangu mwanzo wa historia yao. Hakuna tanuri duniani inayoweza kulinganishwa nalo. Jua ni dira ya aushi yetu, kutoka kuzaliwa kwake kwenye nebula kupitia moto wa kiini chake. Nuru inayotulaki kila alfajiri ni kioo cha uhai na fumbo la uumbaji. Miale inayotufikia ni somo la ustahimilivu na uendelevu wa uhai. Kwa hivyo, kila unapoona jua likichomoza, kumbuka huenda likawa jambo la kawaida kwetu, lakini ni muujiza mkubwa katika ulimwengu. Hili ndilo jua, nyota ya maisha yetu, mwalimu wa uhai na mshairi wa anga kuu.
Kuntu.